Awijua tu ni mwecheche machaji na manyonyo. Mori aliamua kwenda kuangisha vichwa za nguruwe pale hivyo Eastleigh, na si ati nini. Watu wanaamuka wameanza kwenda mashughuli kupiga sala hapa na pale, mtu anapata ana vichwa tatu za nguruwe. Ewe buda, ilikuwa ni mbaya. Alafu sasa nini, watu wa area wakakataa kuitoa, ikabidi wametafuta Kang'ethe jo. Kang'ethe akaona, ai, mkitaka nitoe lazima munijenge. Nasikia kichwa moja kuitoa ilikuwa ni dhao 10. Na si ati nini? Dhao 10. Ndio akatoa hizo vichwa tatu. Hiyo ilikuwa ni salasa imenyonji hiyo nguare jo. Unaona? Na sisemi ati hii ni business idea, hapana. Saizi hauwezi fanya kitu kaa hiyo jo. Usitake jua. We.
Majamaa, mimi naomba ni bulanda. Hii Kenya watu wako kioo. Watu wago wameachilia, mimi nakwambia. Watu wako ni madedi ku Kenya. Wewe unasikia kuna mjaste alienda kichinjio. Kufika kichinjio mjamaa akachukua vichwa za nguruwe mjamaa, alafu akachukua hizo vichwa mjamaa, akaenda nazo mpaka wapi? Mpaka pale Eastleigh mjamaa. Alafu akaenda akazifungia kwa magorofa hapo Eastleigh mjamaa. Alafu unajua tu vizuri huko hizi wasi wengi wako hiyo area ni nini? Ni wa maboko. Alafu maboko unapata wengi ni wa nini? Ni Waislamu. Na kwa dini ya Kiislamu hizi manguruwe ni mabulanda. Alafu tena under time yenyewe wanafunga mjamaa. Time wanafunga na mpeleka vichwa za nguruwe. Ai, mimi nakwambia ni bulanda wa Kenya. Hatukuangi kioo. Watu wapo waga wameachilia bulanda.
Action. Maajabu tumesikia kwamba kuna oria wanayetishia wengine, yani kwa shamba, mwenye shamba akiuawa wana take chance, yani kufanya mambo kuwa wepesi, yani kuchukuliana mashamba.
Wanataka kufanya wameletewa sasa nyama.
Sasa hapa mwenye shamba ni kafiri, ile wanaita kafiri. Leo ameamua kuonyesha kwamba hatuogopi na tuko Eastlando. Amewaletea vichwa za nguruwe 18 kumaanisha ya kwamba hatutambui, shamba inarudi kwa mwenyewe. Shamba inarudi kwa mwenyewe.
Noma kasiambie Oria tuambie ukweli. Atoke nje atuambie tu ukweli.
Oria sema ukweli.
Tuambie tu ukweli mwenyewe avurute hivi vitu.
Lipa pesa ya watu.
Atuambie ukweli mwenyewe tumwambie arudishe hivi vitu.
Mambo ni mvura hii, mambo ni mvura hii. Hapa manyuki, manyuki, manyuki. Manyuki, manyuki. Hapa ni manyuki, manyuki, manyuki. Nyuki ambazo hazikulani bana. Ai.
If you've been doing shopping in Eastleigh, then you will realize that hawa watu watumiangi till ama pay bill. You either come with cash, that ukikuja na do kwa M-Pesa and you want to pay through a till or a pay bill, they tell you to withdraw. Something that is very irritating. Na sijui kwa nini mashops mingi sana za Eastleigh hazina till na hazina pay bill, and they prefer that we withdraw pesa pale. It's either atachukua baadaye ama withdraw kuja nayo cash. Why would Eastleigh shops behave that way? Ama there's something behind it?
Ni send money.
Withdraw agent.
Withdraw.
Yeah.
96
kama 93. Si ni 31 times 3.
Guys, niko kwa parking ya BBS Eastleigh. I usually take collagen and moringa and I usually buy them in Eastleigh. So leo nimesema nikuje, but we kameniramba guys. Acheni kwanza nikunywe maziwa. What has become of us women? What has become of us? Like I want to actually nimelia kama mtoto huko kwa hiyo soko. Because mimi niko hapo kwa nini, kwa stall zile za nje. Nanunua Ni tracksuit ama ni nini hizo? Nanunua hizo trousers. So as I'm there, nimeweka simu kwa bag to make it easier for me to select. Kai, aiwa acheni kwanza tukule. 'Cause mimi, I don't know. Ningekufanya depression leo. Leo would have been my death. Cause of death, depression. Guys. So mimi nimeweka simu yenye nimesave for 6 months ndo ninunue. Let's be clear kwanza. Nimeiweka kwa bag, kwa hizi nimeziweka hapo ndani to make it easy for me to shop. So mimi nimechagua, nimechagua, nimechagua. Sasa nataka kutoa simu nilipe. Guys, guess what? Kai, hapo kwanza tukuleni ice cream. Oh my God. Aki kama umeniona leo Eastleigh nikilia, just know. Hata sina words. Oh my God. So, natoa simu kwa bag ndio nilipe. Guess what guys? Hakuna simu. Guys. Leo wacheni tukule ice cream kama nini? Kama ugali. Let's just eat please guys. Let's eat. 'Cause hakuna simu kwa bag at this point. At this point I'm sweating profusely everywhere. Including kwa rectum. Like, I'm sweating the whole body. Nikaanza kuscream, nimeekelea mkono kwa kichwa. Huyo Msomali mwenye alikuwa ananiuzia alikuwa very calm actually, very mature man. Akaangalia hivi kando akaona kuna madhe alikuwa pale. Alikuwa hata yeye anachagua malongi. But mimi hata sikuwa nimemwona. So unaona venye wanakuanga ndani, alafu wametandika hivi round manguo. So alikuwa ndani akaruka vwap. We akashika umadhi cook. We mimi niko tu ko nini nimejishika hivi, I'm like fuck. My 6 months savings. What am I going to tell my village people? What? So, guys, wacha tukule ice cream. Hiyo yote. Afadhali leo tutibu ngai. Ngai ni tonsils kwa wale hamjui. Ngai. Ameshika huo male. Akaingiza mkono kwa bagi yake. Fup. Akatoka na simu. Akaniuliza, ni madam? Nikamwambia eh, ni hiyo. Guy, mimi hata sijui hasira ilinitoka wapi. Na chikingiwezi wakipigwa. Na napitanga mbali sana cause sitakangi kukua anywhere in the vicinity. But today guys, I was the actress. I was the main actress. Cause huyo madhe nimemtandika. Nikamrarulia manguo. Krrr, bra nikaishika. Krrr. Alikuwa anatembea na matiti moja ikiwa nje. Ako na bahati sana leo ni Ramadhan au nini hawako in the mood ya kupigana. Koza kupigwa huyo madhe. Mama tu amempiga. But that act of kindness really touched me. Kwa kijana alikuwa ndani, kulikuwa na wengine wenye walikuwa wananisaidia kuchagua huku nje. When I said my phone is stolen, nobody was really bothering. Ni huyu kijana ndio mwenye kama si aliruka hivi, hata mimi I had given up because I was like, mwizi hawezi kuwa ako hapo aje sasa utaiba aje simu na usimame hapo? Like that wouldn't have come into my mind. So huyu kijana, yani Mungu tu akubariki. You've told me your name is Aden, Aden Eastleigh. I've saved you in my phone like Aden Eastleigh helper, because clearly you've been my helper today. My heart is full. Nimeshindwa nitakulipa aje because I can never repay that kindness. And just to make the world a kinder place, saidia tu mtu mahali penye unaweza. Just offer a hand of help. You don't need to do miracles or things that are out of this world. No, it's a little acts of kindness. Nimerudi hapo, like I was so emotional kwa watu wote wenye nimeenda nikabuy manguo. I was narrating the story nikiwauliza nitafanyia nini huyo kijana. Wasomali wenzake wakasema hawezi chukua do, but tu niende nimshukuru and maybe I can take his number and we talk. And imagine when I went there, I was so emotional guys, hata singeweza kumwongelesha. Like nilikuwa tu nalia throughout. I told you I'm a cry baby. I can cry for 3 days and 3 nights consecutively.
Yani nimelia the whole barabara nalia tunanunua maviatu ni how much, like ni how much, like I don't know. I was really emotional. I think it's because of the emotional attachment I have to my phone, because it's something I've always really wanted to have, and now finally I have it. And then you from nowhere, you come and steal it. Like hapana. I love to make the matters worse. Ni madhe God. Huh? What's wrong with them? Acha nisafishe nini lungs, because I've really cried today. Like ni nini mbaya na sisi wa mama? Like what's wrong? Surely mimi hata sijaiona mwizi mama. Wa like leo imekuwa first hand. Where is the ice cream? Let's eat, guys. Wa let's eat because I've cried and I would have lost a phone that I value so much. Alafu saa hizo amekata hii karatasi hivi na wembe ndio aichukue. Guys, leo hata nimelearn kuweka hivi kama unaona madhe venye wanaekanga hivi, nilikuwa naitoa hivi. Nilimeuma nairudisha. Like God, like Eden, mahali Mungu, mahali uko Mungu wewe akutendee makubwa. You've touched my heart. Thank you so much. Acha nikunywe maziwa guys. It's been an emotional morning. Hata sijamaliza kushop, acha tu niende nyumbani because I'll cry. I'll be causing scenes everywhere I go. Let me just go home. Bye guys. Acha nimalize ice cream na maziwa.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila yoni.